Karibu sana katika sehemu ya 51 ya simulizi Mapungufu ya Maisha Yangu. Mtunzi wa simulizi hii ni Bwana Hans Maslin na msimuliaji wako ni mimi DirectorOen kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Simulizi hii unaweza kuipata ndani ya application pendwa kabisa ya Simulizi Mix au ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Naam, katika sehemu ya 50 tuliishia pale ambapo Dr. Isaac anaingia katika wakati mgumu mara baada ya Jovita kumwendea na kumwambia afanye kila analoweza kuhakikisha Vic, yani mtoto wa Jovita mwenyewe, anaweza kutia saini kupitisha madawa yale yenye madhara kwa binadamu kuweza kupita na kuingia mtaani. Dr. Isaac anapata wakati mgumu mara baada ya kuambiwa na Jovita kuwa hata kama mtoto wake mwenyewe hataki kuelewa, basi yeye Dr. Isaac anajua nini cha kufanya. Je, alifanya nini Dr. Isaac? Tuendelee, hii ikiwa ni sehemu ya 51 ndani ya simulizi Mapungufu ya Maisha Yangu. Jovita akatoka nje ya chumba maalum cha Dr. Isaac, akawachukua watu wake na kuondoka eneo hilo. Wakazifia gari zao, wakapanda na kuondoka. Upande wa pili, Jimmy mule ndani baada ya kuchuchumaa akashika nyasi zile kwenye pembe ya chumba hicho, akaanza kuzivuta. Hamadei, kitendo cha kuzivuta tu nyasi zile likafunuka kapeti ambalo juu yake ndilo lilibeba nyasi zile ambazo kwa kuzitazama unaweza kusema ni nyasi asilia. Vic akayatoa macho kwa mshangao asiamini ubunifu ule. Oh my God, Vic akajisema baada ya kuyatoa macho yake kwa mshangao. Baada ya kufunua kapeti hilo ikaonekana ardhi ndani humo ambayo ilikuwa haijasakafiwa. Jimmy akaanza kufukua kwenye ardhi hiyo kuweza kutoa michanga huku akipigapiga mithili ya mtu aliyekuwa akitafuta kitu katika ardhi hiyo. Baada ya kufukua huko, aliweza kukutana na mfuniko wa ardhi wenye asili ya chuma. Akakunguta viganja vya mikono yake kuweza kuondoa vumbi kwenye viganja hivyo. Kisha akasimama na kuingiza mkono mfukoni alipotoka na funguo. Akafungua kufuli lililofunga mfuniko ule. Baby, wewe kweli ni monster. Sasa inawezekanaje hili? Na wakati umesema huko kuna watu wanapumuaje sasa? Vicky akamtupia swali pale pembeni alipokuwa akimtazama Jimmy aliyekuwa akishughulika kuifungua kufuli lile kwa kujaribu funguo mbalimbali zilizo mkononi mwake. Utakwenda kushuhudia mwenyewe, Jimmy akajibu kifupi huku akiwa tayari ameshafungua kufuli lile. Bado nina swali. Sasa inakuwa waliomuhumu wakitaka kutoka. Ni vipi kuhusu daktari yule uliyesema anamtibia mama? Akitaka kuja anafikaje huko? Jimmy akanyanyua mfuniko huo ambao ulikuwa ni mzito, akaufungua. Akasimama huku akiwa ameshikilia kiuno chake, akamtazama Vicky huku akijiandaa kujibu swali lake. Akasimama akiwa anamtazama Vicky huku akijiandaa kujibu maswali yake. Hao wanaotaka kutoka waende wapi kwa mfano? Mtu aliyekubali kufanya kazi ya kumhudumia mama ni lazima asaini mkataba kuwa akiingia huku hatoweza kutoka. Maisha yake yatakuwa huku hadi pale mama atakapopona. Na kama nilivyokueleza, wale madokta wanaokuja na kuondoka basi hawana uwezo wa kutambua hapa ni wapi. Na kuhusu dokta naye ana funguo zake na ni mtu pekee anayejua sehemu hii baada ya mimi na wewe. Aya, tuingie sasa. Jimmy akazungumza kuyajibu maswali yote aliyoulizwa na Vicky. Ngoja, nina swali la mwisho. Vicky akazungumza kumzuia Jimmy ambaye tayari alishaanza ishara ya kutaka kuingia chini. Oh, Vicky, tunachelewa na si salama kwa muda mrefu kukaa hapa, kwani unaweza kuleta hatari endapo watu wakishtukia tupo hapa. Ni hivi, sasa ukiingia huku ni nani atakayefunika ile kapeti? Vicky akauliza swali lake ambalo alidai ni la mwisho huku akimtazama Jimmy. Kuna teknolojia ndio inatengenezwa kwa ajili ya kusawazisha huku juu pindi tutakapokuwa tumeingia ndani, lakini kwa sasa tunaacha kapeti likiwa hivi hivi hadi pale tutakapokuwa tumetoka. Jimmy akajibu huku akimvuta Vicky aanze kuingia ndani humo akiwa na maana aliyachoka maswali yake. Sawa, lakini ufanye haraka humo, mkakati uanze mapema kwa usalama zaidi.
Vicky akazungumza huku akizianza hatua kushuka ndani ya ardhi hiyo kupitia ule mfuniko uliounganisha ngazi za kushukia chini. Jimmy naye akafuata huku akifunika mfuniko ule. Giza ndilo lililotawala wakati wakishuka ndani ya ngazi hizo. Jimmy mpenzi wangu, upo nyuma yangu? Vicky akahoji kwa uoga. Nipo, usijali, teremsha taratibu. Shikilia hayo machuma humo pembeni, Jimmy akazungumza. Safari iliendelea ambapo taratibu walikuwa wakianza kukutana na mwanga kidogo kidogo hadi pale walipokutana na mwanga kamili. Walikuwa tayari washafika chini kwenye eneo ambalo lilikuwa ni tambarare. Oh my God, mbona kuna mwanga kama wa kawaida hivi? Alizungumza Vicky akiziangalia taa zilizokuwa zikimulika mwanga wa rangi ya jua. Bado macho yake yalishangazwa na maduka mawili ya bidhaa ndani ya mahali hapo. Jimmy, can you be serious? Huku ni chini kule tulipokuwa tumekuangalia muda sio mrefu. Vicky alizidi kuzungumza huku akiangaza macho yake kuweza kushangaa sehemu mbalimbali za ndani humo. Vicky, lile ni duka la vyakula vyote ambavyo huwa natoa mjini na kuzileta humu kila zinapohitajika. Na lile pale ni duka la maji ambalo pia asili yake ni kisima kilichochimbwa hapa hapa. Angalia kule, Jimmy alizungumza huku akimuonesha Vicky kwa kidole mara baada ya utambulisho ule. Vicky akageuza macho yake na kuweza kutazama huko alipoonyeshwa. Alikutana na chumba chenye miale ya mwanga ilipokuwa ikionekana. Kile ndicho chumba ambacho mama anakitumia pindi anapohitaji kupata mwanga wa jua. Mara ghafla uso wa Vicky ukabadilika, ile furaha ya awali ikapotea. Jimmy aliweza kugundua hilo, akamgeukia, lakini kabla hajazungumza lolote, Vicky akazungumza. Jimmy, kumbe umenidanganya. Ah, nini tena mpenzi nilichokudanganyia? Jimmy akahoji huku akiwa mwenye mshangao. Muda mrefu niliambia kuwa ni maskini, kitu ambacho si kweli. Maskini anawezaje kuyafanya yote haya? Kama sikosei, hii kitu pekee inahitaji sio chini ya mamilioni kwa mwezi kuhudumia. Maskini hawezi kufanya haya yote. Jimmy akabaki akicheka mara baada ya hoja ile ya Vicky ambayo ilikuwa na ukweli. Ilikuwa na ukweli kwa sababu kujenga kambi hiyo pamoja na kutengeneza mitambo ya kuingiza hewa safi ndani humo inahitaji pesa nyingi, na kwa uwezo wa Jimmy peke yake kwa kutegemea mshahara wa serikali usingetosha. Je, alipata wapi pesa za kufanya yote hayo? Lilikuwa ni swali lilomchanganya Vicky na kufikia hatua ya kusema kuwa alimdanganya. Mpenzi wangu, Jimmy akaita kwa utulivu akimwangalia usoni Vicky huku macho yake yakigongana na macho mazuri ya Vicky yaliyo na pupili za rangi ya bluu. Akaendelea kuzungumza mara baada ya kuona mpenzi wake yupo tayari kumsikiliza lile alilokusudia kumweleza. Muda mwingi nimekuwa nikikueleza ukweli mtupu, na kama kuna siku nilishawahi kueleza hata neno moja la uongo, basi tulikuwa tunataniana. Au la, kama lipo basi hata ukiliandika kwenye nusu ya mstari mnyoofu wa karatasi nyeupe, basi lisingeweza kuonekana hata nukta. Amini kila nilichokuambia ni ukweli mtupu. Mimi bado maskini yule yule niliyekueleza. Ni maskini wa baba na hata furaha kutokana na maradhi ya msumbuayo mama yangu. Jimmy alizungumza kwa hisia, bado akiyatazama macho ya Vicky ambayo yalikuwa yakimtazama kwa huruma. Mama yangu alipopata matatizo haya na kumpeleka nje ya nchi kwa msaada wa daktari aliyetulea mimi na mama yangu. Kama bahati, huko nje tulipata wafadhili ambao baada ya sisi kurudi na mama nchini walikuwa wakiendelea kutuma misaada ya pesa, ambapo kila mwezi walikuwa wakitumia dola 1000 kwa ajili ya matumizi na matibabu ya mama yangu. Walichokuwa wakihitaji wao ni kuandikia barua tu ya asante. Hapo ndipo tukafanya mpango huu kwa ajili ya usalama wa mama kupitia pesa zile kila mwezi. Haya, huwezi fikiria ni pesa nyingi kiasi gani. Haya, bado mimi ni mwongo. Mimi ni mwongo juu yako kuhusu umaskini wangu Vicky. Vicky alijikuta akilia baada ya maneno hayo ya Jimmy. Akamkumbatia huku akilia. Usilie mpenzi, haya yote ni mapito yangu. Sasa ni mwajiliwa ninayeweza kujikimu, kitu kinachonifanya ule umaskini wa kipato changu kupungua, lakini kingine ni kwamba ninaye wewe kwenye maisha yangu. Ni faraja kubwa kuwa na wewe. Jimmy akazungumza maneno yaliyompa furaha Vicky na kujikuta akitabasamu, wakaachiana. Aya, twende ukamuone mama. Mama mzaa chema, akazungumza Jimmy huku akitabasamu na kumfanya Vicky naye atabasamu, hatimaye akacheka kabisa. Itaendelea.